Naitwa Bahati Musiba, ni afisa mfawidhi mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini mkoa wa Shinyanga. Nipende tu kutoa wito kwa wasafirishaji ambao ni wadau wetu wakubwa kwa mamlaka ya LATRA. Ni kwamba ni kweli kuna ongezeko la bei ya mafuta, lakini serikali kupitia mamlaka ya LATRA tayari iko katika mchakato wa kupitia maombi ambayo yaliwasilishwa kupitia vikao ambavyo vilifanyika vya wadau. Nadhani mnakumbuka tarehe 13 kulikuwa na mkutano mkubwa kule Dar es Salaam. Sasa maoni yaliyowasilishwa pale, serikali kupitia mamlaka inaendelea kuyachakata na baada ya muda mfupi mtapewa majibu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunaomba sana wasafirishaji mkoa mzima wa Shinyanga tufanye subira. Tufanye subira wakati serikali kupitia mamlaka inapitia maombi yenu ya kuweza kuongeza viwango vya nauli. Kwa mujibu wa kanuni za leseni za usafirishaji za mamlaka ya LATRA kwa magari ya abiria za mwaka 2020 kifungu cha 30 ni marufuku kwa mtoa huduma kutoza kiwango cha nauli ambacho hakijaidhinishwa na mamlaka. Na kwa mtu ambaye atakiuka kifungu hicho atatakiwa kuwajibika kwa kulipia adhabu ya faini ya shilingi 250,000 au kupelekwa mahakamani. Kwa hiyo tuwaombe sana, nia ya serikali kupitia mamlaka sio kutoa adhabu, ila ni kuhakikisha kwamba tunazingatia sheria na kanuni, na ambapo yanapokuwa yametokea mabadiliko kama haya kwamba tayari nauli zimebadilika, lakini mamlaka bado iko kwenye utaratibu wa kupitia hayo maombi yaliyowasilishwa na nauli mpya mtapewa. Kwa hiyo tufanye subira kwa kipindi hiki ambacho mamlaka bado inashughulikia.
Mimi naitwa William Guruge. Kweli kabisa hapo serikali haijatangaza bei, lakini kulingana na hali yenyewe ya maisha ni magumu, mafuta yako juu kila, na sio mafuta tu, vipuri viko juu, mafuta yako juu. Je, hata kama ni wewe gari yako petroli karibu 3,000, utafanya biashara namna gani? Huku bado mapato na kusubiri, LATRA na kusubiri, bima na kusubiri, utafanyaje? Tunaiomba serikali hiyo bei tuachie hivyo hivyo, hata kama tumevunja, tunajua tumevunja sheria, lakini tutafanyaje?
Jina naitwa Paulo Joseph Nyanda. Maombi yangu kwa serikali, kwa sababu mafuta yako juu. Lita moja kama ni diesel ni shilingi 2800 na senti kama 22. Petroli ipo kwenye shilingi 3000. Unajikuta unachukua abiria labda kutoka hapa kwenda Kishapu. Nauli ya kawaida ilikuwa ni shilingi 3000. Na mpaka dakika hii nadhani kuna wiki kama moja au moja na nusu tunabebea shilingi 4000 kwa sababu ya gharama za mafuta. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali sasa iweze kuturuhusu, kwa sababu hizo nauli tumejipandishia lakini kimakosa kulingana na mafuta ambayo yako bei juu. Tunaomba basi serikali tuangalie kuhusiana na bei ya mafuta. Mafuta yako bei juu sana. Na sisi nauli zetu basi ziwekewe, yani zikubalike.
Kwa jina naitwa Steward Matias, makamu mwenyekiti wa stendi ya Haisi Soko Kuu. Lakini sheria inachelewa kutolewa maamuzi kwa hawa wananchi wadogo wadogo ambao ndio wanamiliki vyombo vya moto. Kwa mfano, serikali imeshaona mafuta yamepanda bei na vifaa vya magari vimeshapanda bei, lakini serikali kama serikali haijaja kwenye wananchi hao wanaomiliki vyombo hivi vya moto kuwapa mawazo mbadala. Imekaa kimya, tusubirie, tusubirie, tusubirie sheria ndio itamke. Sasa kuna baadhi ya watu wameshaona kazi imekuwa ngumu, moja moja wakaamua kupandisha nauli, lakini sio rasmi. Lakini wameamua wao kama wao, moja moja, sio rasmi. Ni kweli, kwa sababu tunaona serikali inachelewesha. Mbona mafuta yamepanda haraka haraka, afu wanazidi kutuambia na bado yatapanda? Sisi mbona huji kutuambia na sisi tupandishe nauli? Tunaona maisha ni magumu, na sisi tukaamua moja moja tupandishe nauli, na anayeweza kupanda apande, ambaye hawezi kupanda aache. Lakini tunaomba wana tusiwalaumu wanaosimamia sheria. Wao wanaosimamia sheria ya usafirishaji wao wanatekeleza maelekezo kutoka ngazi ya juu. Sasa ngazi ya juu inachelewesha maamuzi, sisi wa chini tunaumia. Ombi langu kwa serikali iwaangalie hawa iliyowateua kusimamia sheria mikoani, iwaangalie kwa jicho la pili, iwape haraka maelekezo, kwa sababu tutakuwa tunawalaumu wao, kumbe si wao, ni wao ndio wanatucheleweshea wale wa ngazi ya juu. Sisi tunataka waambie hawa mikoa, bwana, Fanyeni moja mbili tatu, kwa sababu leo akija kama huyu anayesimamia mkoa atakuta kweli nauli imepanda, atatuuliza kwa nini umepandisha nauli, tutampa sababu, atasimamia sheria, atanipiga faini, mimi nitaumia kwa sababu nitaona ananionea, lakini kumbe anasimamia sheria.
Mafuta yamepanda sana na vipuri vimepanda sana, na sisi tumepandisha kwenda Maganzo, gari yangu inakwenda Maganzo, tumepandisha kama shilingi 500 kidogo, hiyo afadhali. Na licha hivyo, mbele yetu kuna bajaji zimepangiwa kwenda mpaka Kolandoto, zinafika mpaka Maganzo. Sasa sisi tunashindwa tufanye nini? Tunaomba serikali tusaidie kwa hilo.
Bei ya mimi naitwa Masingija Lucas, mkazi wa Shinyanga, na kuhusu swala mafuta kidogo ni changamoto kwa sisi tunaofanya hii huduma ya usafirishaji, ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba serikali tufikirie kuhusu swala nauli.